Yes, Shingo TV leo iko maeneo ya Uhasibu. Nikipata juisi na nini nimekutana na msanii ambaye anafanya vizuri sana maeneo ya chuo cha uhasibu hapa TIA. Nikaona sio kesi nikifanya naye exclusive interview. Inakuwaje mzee?
Ya kama kawa, mambo vipi mama?
Kwa mara ya kwanza mtu ambaye anakutazama kupitia Shingo TV, unaitwa nani na unafanya nini?
E bwana, it's a boy MOE WILLIE, MOE WILLIE TZ, ni artist toka patia ye Uhasibu Dar es Salaam. So kwa majina kamili naitwa William Ferdinand Machencheo, ni mwanafunzi wa Uhasibu mwaka wa pili na nafanya music Bongo Flava, ila artist name ni MOE WILLIE.
Tangia nimefika hapa nimepata story nyingi sana kuhusu wewe. Sikia jamaa anaua sana. Hebu kwanza tupe kionjo kidogo ili mambo mengine yaendelee.
Yani mjanja sungura, shepu yake arachia, nywele za Msomali, yani hodari, wallahi kajaliwa, ananivutia, penzi bashasha sana oh, yani hodari.
Inaonekana ni nyimbo ambayo kama ni mapenzi hivi.
Yeah, sure.
Kuna mtoto ambaye yuko ndani hapo na unamuelewa sana.
Kawaida tunaandika tu.
Uhasibu ni chuo ambacho kina wanafunzi wengi sana na wasichana wengi sana, na ukiangalia saizi mademo wanakuwa na maishape fulani hivi. Hebu tupe changamoto ya hapa Uhasibu.
Hamna changamoto, cha msingi tu ni kujua unafanya vitu gani na kujikeep busy na mambo yako, kwa sababu unajua sio mziki tu, pia na mambo mengi ambayo yananizingara, so natakiwa niwe busy ili kuhakikisha schedule yangu inakaa fresh.
Unawezaje kufanya kazi ya amini kusoma na kufanya mziki kwa wakati mmoja?
Nafikiri ni time management tu, kwamba inapokuwa shule basi unaipa shule na inapokuwa music basi ni music.
Hadi saizi una kazi ngapi?
Mpaka sasa hivi nishaachia album yangu moja inaitwa A Night of Kumana, ilikuwa na nyimbo 9. Nafikiri nje ya album nimeachia nyimbo 3. Kwa ukijumlisha inakuwa ni kama 12 hivi. Yeah.
Tunataka tufahamu zaidi hapa TIA unasomea nini mzee?
Hapa mimi nasomea diploma ya uhasibu. Nasoma uhasibu in short, kwamba niko hapa mwaka wa pili na nilianza hapa certificate, kwa mpaka sasa hivi ni diploma tu, bado nasomea uhasibu accounts.
Changamoto za kuja hapa tangia hujawa na connection na hadi saizi una connection. Maana nimefika hapa na nimepewa taarifa zako. Ilikuwaje?
Eh bwana, ni story ndefu kidogo, lakini naweza nikakuelezea kidogo. Mimi kwanza nilipofika tu hapa chuo, kwa sababu nilijua ni kitu gani nakifanya. Kwa hiyo nilidili kwanza na brand. Kwa hiyo nilikuwa nataka kwanza watu wajue nafanya kitu gani. Kwa hiyo nilistruggle sana kuhakikisha na watu wananifahamu. Sio tu kwa kuachia kazi, lakini pia kuwa wa kwanza katika matukio. Si unajua usanii ni kujipendekeza. So nikawa nafanya hivyo mpaka nikahakikisha chuo kimenifahamu nafanya issue gani, na mpaka sasa hivi ikawa hivyo.
Katika hizo kazi ambazo umeachia na zina video ama audio tu?
Nilifanikiwa nikaachia video moja ya wimbo official audio of album inaitwa Onya, nikaachia video yangu moja. Nafikiri iko available sasa, na hivi soon pia naenda kuachia video yangu hiyo nyimbo, na ya nyimbo ambayo ni out of album, lakini nitaachia hivi soon, nafikiri next week inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutaachia hiyo video.
Support ikoje? Wanafunzi wenzio wanakusupport kama vile mini brother ama mtu ambaye wanakufahamu?
Nikiacha tu mashabiki wa nje, nikizungumzia chuo kama chuo, kiukweli support naipata kwa sababu nimeachia video yangu na imepokelewa vizuri, lakini pia tunafanya shows mbalimbali kama watu wanavyoona. Nafikiri hiyo ni support, pia watu tu kunifuatilia ujue ni support. Kwa nafikiri support ipo na bado tunaendelea kupambana na ili tusiwaangushe watu ambao wanatusupport, unajua? Yeah.
Nishawahi kuhudhuria amini sherehe moja ilikuwa inafanyika Escape One na nilishuhudia umefanya show moja, ila sikukufahamu ni nani. Ila leo nimepata bahati ya kukufahamu, nitakiwa nikuulize. Je, wanakupa support ya wakiandaa matamasha ukaperform zote ama ilikuwa ni ile tu?
Yeah, kama nilivyosema hapo awali support ipo. Kwa mfano umezungumzia show ya Escape One. Escape One nimeshafanya show mara mbili, ya kwanza ilikuwa ni Bash na nimefanya show ya pili pia ni Bash. So support ipo kwa sababu kama inatokea matukio kama haya watu wanakukumbuka uwepo wako ni support. Kwa hiyo nafanya support, wananisupport na naenda kufanya kile ambacho natakiwa kukifanya.
Wasanii wengi wanakuwa wanasoma na wanaacha kusoma wanafanya mziki. Kwa upande wako utegemee kuacha masomo na kufanya mziki peke yake?
Hapana, siwezi nikaacha kusoma, yaani kama ingekuwa ni kuacha kusoma kwa sababu ya muziki ingekuwa ni kitambo sana. Ila kitu ambacho mimi nakifanya na focus kote kwa sababu elimu naipenda, sababu elimu kwanza ndio inanifanya mimi naandika nyimbo. Kwa shule naipenda, shule ina nafasi yake, lakini pia muziki una nafasi yake. Na ni vitu ambavyo navipenda na zote ni dream zangu kwamba shule ina nafasi na muziki una nafasi kwenye maisha yangu.
Kuna utofauti mkubwa sana msanii ambaye ameishia darasa 7 ama form 4 Na msanii ambaye amesoma chuo na nini? Kwa upande wako tofauti ukoje na msanii ambaye wa kawaida ama msanii ambaye amefika darasa la saba na form 4?
Ukitupilia mbali teknolojia, unajua kwanza sasa hivi music industry imego wide, so yani kuna vitu vingi ambavyo wasanii wanakutana navyo ambavyo sometimes kama huna shule vinakugharimu. Tuchukue mfano mdogo tu, kwa mfano lugha. Unajua siku hizi kwa mfano Tanzania tumeshafika international, so muziki wetu unaenda mbali, kwa sometimes unafika mahala unahitaji lugha, so inakupiga chenga. Alafu sio lugha tu, sometimes kuna vitu vingine kama unahitaji labda kupata connection mbalimbali kutoka kwa watu fulani, kwa hiyo inakuia ugumu kutokana na unawaanzaje. Unajua kuna masuala ya contract, kuna masuala ya connection, kuzungumza na watu kama tu mtu una nia ya kufika mbali, lakini kwa lugha nafikiri na vitu vingine. Kwa shule ina umuhimu sana kwenye kila kitu, shule ina umuhimu wake. Kwa katika music industry nafikiri pia umuhimu wa shule ni sekta hiyo ya lugha na vitu vingine kadhalika ambavyo ni lazima viwepo kwenye music industry na industry yoyote. Yeah.
Mipango yako ikoje? Ukimaliza chuo utafute kazi ama ufanye mziki tu?
Sisomi kwa sababu eti nahitaji kuajiriwa, no, ila nasoma kama akiba kwenye maisha yangu. Plani zangu ni kwamba nikishamaliza chuo ndakwenda kwanza kustruggle ni upambania muziki wangu ili walau nisogee hatua kadhaa, then Mwenyezi Mungu akijalia chochote kitakachokuja kuhusiana na elimu nilionayo basi ni baraka zake, kwa hiyo tafanya tu.
Yes, mtazamaji wa Shingo TV, usione ajabu na kunywa juisi ya miwa. Ukifika Uhasibu, kuna jamaa anaitwa Kamshange, mimi napenda kumuita hivyo. Stendi ya Kigamboni hapa, basi kuna juisi yake ambayo naikubali sana, naifanya na kuwa happy sana.